Bismillahi twanza utenzi kuandiliza, ilahi tupe mwangaza kwa tulilokusudia.
Awali ya shukurani twakushukuru Manani, kutuweka duniani hadi sasa twapumua.
Kwa kubwa shikamoni, wadogo mu hali gani, na wageni karibuni, tujumuike pamoja.
Karibuni shughulini, sini mpo nyumbani, leo tuko furahani, maktaba kufungua.
Maktaba ni sehemu muhimu kwenye elimu, hakuna sofahamu katika hii dunia.
Falsafa inasema maktaba kisimama, kufaulu ni lazima kwa wataojisomea.
Tunatoa shukurani nyingi zisizo kifani, ziwafike wahisani ridi mnatusikia.
Nyoyo zimefurahika, wanafunzi wanacheka, wazazi wameridhika kwa mlilotufanyia.
Walimu wa furahani kwa maktaba shuleni, tawapa afueni vipindini wakiingia.
Vitabu vimejazana vya aina kwa aina, mwaka wetu wa kuvuna nadhani umewadia.
Na katika ufanisi twashukuru Songasi, mumefanya ya kiasi, hongereni twaambia.
Songa si hamko nyuma, gurudumu husukuma, Mungu awalipe mema kwa mliotufanyia.
Kusukuma gurudumu ni jambo lililogumu, nanyi mnalifahamu ila mkajitolea.
Sasa wito tunatoa ni vyema kuchukua na kazi kufanyia tuweze kufanikiwa.
Maktaba ingieni, vitabu jisomeni, elimu ya darasani haitoshi nawaambia.
Wasichana wavulana, maktaba kujazana, itakuwa la maana wanafunzi nawaambia.
Ukimuona mwenzako maktaba kwake mwiko, mpe ushauri wako wa kwenda kujisomea.
Na kuomba sikubali zikapita siku mbili, hujaifanya adili kitabu kujisomea.
Usafi kitu muhimu, liwe la wote jukumu, maktaba si hujumu kwa taka kuitupia.
Tuitunze maktaba iwe safi na haiba, hata vijiti na miba visiweze kuzagaa.
Kwa nini tuichafue huku ni yetu wenyewe? Naomba tujielewe, usafi kuzingatia.
Anayesema si yake ni ndogo fahamu zake, kwa nini ya kwetu sote vyema kuitumilia.
Sasa tuombe ni dua, Mungu kumuelekea, mikono tukinyanyua itakuwa ni sawia.
Ya Ilahi ya Manani, mpe mgeni rasmi, maisha yenye amani na marefu ya sodoa.
Ya Ilahi ya Kahari, wajaze kila la kheri, wote walotufadhili mema wanatutakia.
Walimu wetu wapenzi.